Hasira za mwanamke. Shosti, kuna tatizo gani? Shemeji yako kanikera. Kakufanyaje? Yaani we acha tu. Naomba bia moja. Tangu lini unakunywa pombe? Usiniulize maswali, nipe bia. Maongezi hayo yalikuwa kati ya marafiki wawili, Kaila na Asnati. Aliyekuwa anakerwa alikuwa anaitwa Kaila. Asnati alimpa Kaila alichokitaka. Kaila alikunywa na hasira mno. Alikunywa bia mbili haraka kisha akaweka kituo kwanza. Sister, naomba usinibanie leo, niache nimalize. Mke wa mtu lakini wewe. Najua siwezi kupata nafasi siku nyingine, wewe mwenyewe unajua natakiwa kuzitumia hizo hasira zangu vizuri. Una shilingi ngapi? Hapana, sina kitu. Basi umemkosa. Nitakupa laki. Sawa, mimi nitaondoka na kupa nusu saa tu. Sawa Asnati. Hiyo ndio ilikuwa michezo yake. Haikuwa mara ya kwanza kwa Kaila. Alishafanya hivyo kwa wanawake wengi marafiki zake waliopatwa na hali kama hiyo ya hasira. Lakini kwa upande wa Kaila ilikuwa tofauti kidogo. Alishaanza kutongozwa na Malasi kitambo. Hatuwahi kumkubalia wala kuonyesha dalili ya kumkatalia. Ishatokea mara mbili kwa Kaila kubananishwa na Malasi bila mafanikio. Asnati alikuwa akichati na Malasi kupitia jumbe fupi SMS. Sio kwamba walikuwa ni ndugu, bali walizoeana tu. Walichati hivyo huku Malasi akiwa chumbani, Asnati akiwa sebuleni na Kaila. Huyu anapiga mshenzi sana, alisema Kaila. Pokea simu, alisema Asnati. Sipokei, lazima kabisa, na akipiga mwambie sipo kwako. Sawa. Kaila alikuwa na hasira mno. Alikerwa na mume wake, hivyo akaondokea na kuja kwa Asnati akiamini ndio atakuwa salama. Hakujua mpango ambao Asnati alikuwa nao. Basi Asnati aliondoka, alimuaga Kaila kuwa huenda haendi mbali, hivyo atarudi muda usio mrefu. Kuondoka kwake kulimpa nafasi Malasi ya kuja hapo sebuleni akitokea chumbani. Alikuwa amevalia pensi yake pana nzito juu ya vesti. Alimsalimia Kaila kwa bashasha hasa. Tayari zile bia mbili zilishaanza kumtekenya ubongo. Kwa mbali Kaila alikuwa akicheka tu. Bwana, usiniangalie hivyo, alisema Kaila kwa kudeka hasa. Kwani na kuangaliaje? Alijibu Malasi huku akisogea na kuketi karibu na Kaila. Kaila aliposhikwa bega alikubali, mkono ukatambaa mpaka upande wa pili wa bega. Hakukuruka, akaanza kulia. Unalia nini Kaila? Alihoji Malasi. Hebu niangalie nina kasoro gani? Alisema Kaila huku akiinuka na kujigeuza geuza. Hakujua ule mtuno wa makalio yake jinsi ulivyokuwa ukigeuzwa geuza. Alikuwa akitikisa makalio yenyewe yalifichwa ndani ya gauni fupi iliyomwagishia juu ya magoti. Malasi kwake ikawa burudani kufanya ukatili Na utalii wa bure. Macho yake yalianzia kwenye zile sehemu za nyuma ya magoti mpaka juu kwenye mtuno wa makalio. Pensi yake ikaanza kusukumwa na mpini ulioshiba kasoro utoe wapi. Unanipa kazi ngumu sana, alisema hivyo Malasi baada ya kutalii umbo la Kaila. Kazi ngumu kwamba huoni kasoro? Sio mimi tu, hata shetani mwenyewe angeshindwa kutoa kasoro. Wewe ni mwanamke mzuri sana, kila mwanaume anatamani kuwa na wewe. Kweli? Ndio, lakini mume wangu hakuona uzuri wangu. Aliposema hiyo, Kaila alianza kulia. Usilie mrembo wangu, utaniliza na mimi pia, si unajua jinsi ninavyokupenda. Namchukia yule mwanaume. Usimchukie, nyamaza kipenzi changu. Malasi alimkumbatia kwa nyuma na kumbembeleza kwa lugha ya mtaani. Malasi alimbambia Kaila. Mikono ya Malasi ilikuwa ikitambaa kwenye tumbo la Kaila taratibu, ilipanda juu kwenye kifua na kuanza kushikashika kifua. Kaila alimtoa hiyo mikono Malasi na kujitoa kabisa mwili wake. Unataka kufanya nini? Kama Kaila alishtuka. Hapana, na kufariji tu. Unanifariji kwa mtindo huo? Alihoji Kaila huku akinyoosha kidole chake kilichonyookea kwenye sehemu ya mtuno wa dude la Malasi. Alipoangalia Malasi ndio aliona, oh, kumbe dude lilikuwa limedinda na limechora kabisa. Lakini nini? Usinisogelee. Hivi kweli mwanaume unakusaliti na mwanamke mwingine? Yaani unataka nyumbani kwako ukiwa unajua uko peke yako, hakuthamini, anakwenda na kwa mwanamke mwingine, anavua nguo zake, anamshika mwanamke mwingine makalio yake na kuanzisha dude lake. Isikie hata kulipa kisasi. Unataka udharauliweje? Iko siku atakuletea mwanamke amnyandue mbele yako ukiwa unashuhudia. Usiseme hayo maneno Malasi. Wakati anaongea alikuwa akimsogelea Kaila, alimfikia kwa karibu na kumbana. Ni kama tayari sumu ya Malasi ilishaanza kuvuruga zaidi ubongo wake. Umeondoka ukiwa na hasira, sijui alikoelekea kaka. Sikia, fanya juu chini ujue alipo, sio salama akiwa katika hali hiyo. Ni kweli anaweza hata akajiua. Ni bora ajue. Hasira ya mwanamke ina mambo mengi ndugu yangu. Mbona unanitisha? Sikutishi, hapa najiandaa na kuja ili tujue tuanzie wapi kumtafuta. Sawa, fanya hivyo kaka, itakuwa vizuri, maana hapa nimechanganyikiwa. Tukirudi huku kwa upande wa Malasi na mke wa mtu mwenye hasira ya kusalitiwa. Kaila tayari Malasi alishafanikiwa kumvua nguo ya ndani. Kaila alikuwa amesimama akigoma kufuata alichokitaka Malasi. Naomba niache, siwezi kumsaliti mume wangu. Bado alimwaminisha. Mume wako au wa wote, alijibu Akiendelea kumbana. Hapo alipokuwa palikuwa ni nyumbani kwa Asnati. Mara nyingi Malasi humtembelea Asnati na muda mwingi kulala kabisa. Alikuwa na chumba ambacho akija ndio kilikuwa chumba chake cha kulala. Malasi alivaa shingoni ile nguo ya ndani ya Kaila. Maskini wa Mungu, Kaila hakuelewa jambo sahihi la kufanya ni lipi. Alipize kisasi, anywe bia zaidi au aondoke kabisa nyumbani hapo. Hapokuwa akiwaza yote hayo, alijikuta akichanganyikiwa na kuruhusu mitekenyo ya Malasi. Silaha ya Malasi ilikuwa nini? Ni mikono yake pamoja na nguvu. Nadhani wanaume wanaelewa mtu akishadindisha, na alikuwa na hamu na huyu mwanamke jinsi anavyojisikia. Malasi aliamua kumaliza kazi kabisa. Alimshika mkono na kuanza kumvuta. Ilikuwa ni kuunganishana. Hasa laiti kama Malasi angekuwa ni mkataji wa tamaa,